Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kwenye morale iko vizuri kabisa, na kasoro moja tu sijaona mazoezi ya wale wenzetu, lakini ya kwetu kwa kiwango chetu nafikiri tuko sawa na morale iko vizuri. Tuna watu wanatiana moyo na viwango vinajitosheleza, na unajua ligi ndo zimetoka kuisha tu, watu ile fitness ya mchezo bado wanayo. Kwa hivyo naamini tuko katika nafasi nzuri ya kupata hizi alama tatu kama ambavyo umesema.
Hamasa zimekuwa zikiendelea kwa ajili ya mchezo huu, pengine serikali ile morali yenu na nyie kama serikali, lakini pia tumeshuhudia timu ya taifa ikitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya utulivu zaidi. Hii ni serious kuonyesha kwamba tunahitaji mchezo wa kesho.
Ni very serious. Tunahitaji huu mchezo kwa sababu moja ya vitu ambavyo tunavitaka sana kuweka kucement kwamba tunafanikiwa na tuna progress kwenye mpira wa miguu ni kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa ina qualify kwa fainali za AFCON mwakani. Na kama ambavyo umeona, pamoja na hamasa kuendelea, lakini tumewapunguzia kidogo pressure wachezaji. Mechi iliyopita na Uganda pressure ilikuwa kubwa, na nafikiri kwa namna moja ama nyingine, japokuwa hatukuwa tumezidiwa kimchezo, iliathiri uwezo wetu. Kwa hivyo nafikiri sisi tubaki nyuma kidogo, ile pressure isiwafikie wachezaji, na sisi tufanye hamasa ambazo haziwagusi moja kwa moja na zikawatoa kwenye mchezo. Kwa hivyo naamini tumefanya kwa kiwango cha kutosha, hamasa ya kutosha, lakini huku tukiwa makini sana kuhakikisha tuwapi pressure kubwa wachezaji wetu na tukawatoa mchezoni.
Mara kadhaa umekuwa ukisema kwamba inawezekana, hasa kwa Uganda ulisema hivyo, ni njaa hawa hapa Benjamin Mkapa kesho. Je, tunawamudu na tunawaweza?
Tunaweza kwa sababu hata na Uganda ni ile football ni mchezo wa matokeo tu. Lakini tumetawala mchezo mzima, jamaa wamepata nafasi moja, wametugonga hiyo hiyo, tumelala nacho. Lakini sio kwamba tulikuwa tumezidiwa. Kwa hivyo kama unatathmini mchezo, unaona kabisa uwezo wetu sio mbaya kwa timu ambazo tunakutana nazo, tumekaa vizuri kabisa. Sasa mpira kule kwetu Tanga, mpira unadunda. Vyovyote chochote kinaweza kutokea, lakini nina imani kubwa na morali ya vijana wetu, na imani kubwa na uwezo wao, na imani kubwa na TFF kwenye swala la maandalizi, na imani kubwa na mwalimu wetu, na kila kitu kimekaa kwa kadri ambavyo tumeweza kama nchi kukifanya ili kiwe sawa na wachezaji wetu katika mazingira rafiki ya kuweza kushinda mchezo.
Mchezo wa mwisho wa nyumbani ni kama mashabiki walikata tamaa hivyo, walijitokeza kwa wingi, tulishuhudia. Una lipi la kuambia sawa Tanzania kuelekea katika mchezo wa kesho? Pengine pia uwaite.
Mimi niwaambie kwamba mpira ni mchezo wa matokeo. Yaliyotokea katika mchezo wa mwisho na Uganda sio matokeo ambayo ni mageni kwenye mpira wa miguu, yashatokea sana. Lakini wawe na imani na timu yao, wawe na imani na vijana wao, wawe na imani na kwamba sisi kama nchi tunataka kweli kushinda hii mechi, na wajitokeze kwa wingi, kwa sababu kama ambavyo inasemwa kila wakati, washabiki ni wachezaji wa 12, na hii mechi kwa sababu tuna advantage ya kwamba inachezwa nyumbani kwetu, wajitokeze kwa wingi kwa kadri inavyowezekana, ili mradi tuwape hamasa vijana wetu na waone kwamba nchi iko nyuma yao.
Naibu Waziri, wewe ni waziri kijana, ukizungumza na wachezaji mmoja mmoja, kwa mfano kama Samatta na wengine, ukizungumza nao wewe kama wewe pembeni, wanakuambia nini kuelekea mchezo wa kesho?
Always tunaozungumza mpira tunazama kabisa, tunapotea, tunazungumza maligi mengine, ligi zao wanazocheza, ligi ya nyumbani, tunazama, yani tunaongea, tukikaa mimi na wao tunaongea kama washabiki wa mpira, na mimi ni mtu wa mpira kweli kweli kama mnavyojua. Kwa hiyo tunabishana sana. Ushawahi kuona kwamba mimi hata kupiga mpira sijui na nabishana na Samatta kuhusiana na kitu? So ndo vitu vya namna hiyo, lakini napenda morali yao, napenda jinsi ambavyo wanajitolea kusaidia taifa lao, kusaidia timu yao ya taifa, na naamini nia zao ni njema kama ambavyo nia ya kila mmoja wetu kuhakikisha nchi yetu inashinda ilivyo. Yes.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.